Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba sababu nne kwa nini una tabia ya kupenda kughairisha mambo. Inawezekana ni kweli upo kwenye biashara, upo kwenye huduma au upo na kitu unakifanya kwenye maisha yako, lakini kimekuwa hakileti matokeo kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unapenda kughairisha mambo. Unafanya kidogo, kabla hujakikamilisha basi unakuta umechoka, umekata tamaa na unakiacha kile kitu bila kukamilika. Ulikuwa unataka kujenga nyumba, umeanzisha kujenga nyumba, lakini umeiacha kama pagare mpaka leo haijakamilika. Unataka kufanya kazi fulani, umeianzisha kidogo, mpaka leo bado hujaikamilisha. Ulikuwa unafanya biashara, umeanza vizuri, lakini baadaye umekata tamaa na umeacha kabisa. Umekaa idle, umechoka, umekata tamaa, hauoni mbele. Ina maana maisha yako yamepatwa giza fulani. Sasa baada ya kuanza kulaumu kusema oh, ni nani kaniloga, oh, ni nani kafanya nini kwenye maisha yangu, anza kujichunguza. Huenda chanzo cha tatizo kikubwa ni wewe na maisha yako na mipango yako na maamuzi yako. Sasa tuangalie sababu kwa nini unapenda kughairisha mambo na nini ufanye ili hilo tatizo lisijirudie na uanze kuwa wa thamani na bora hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, unahisi kuzidiwa au you feel overwhelmed. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba unapoanzisha kazi umeanza kwa kasi sana, ni huduma, ni biashara au ni kitu fulani au kazi fulani, umeanza vizuri, lakini baadaye unahisi kama unazidiwa vile. Ukiangalia muda wako, nguvu zako, pesa zako, unahisi kwamba hichi kweli nitakifanikisha. Basi baadaye ya kuzidi kusema nipambane, unaanza kukigairisha au nikiache. Sasa nataka nikupe solution, ni nini ufanye inapotokea kwamba unahisi umezidiwa. Kwanza kabisa ni ku break your task in the smallest pieces, kwamba ni kugawa ile kazi au lile jukumu au kile kitu unachokifanya kwenye vipande vidogo vidogo. Ni kazi kubwa sana, sawa? Sasa anza kuigawa, anza kila siku ya Mungu, hakikisha umepunguza kidogo kidogo, na hii itakupa uwezekano wa kuimaliza, kwa sababu unapofanya kazi kubwa kwa mkupuo ni rahisi sana kukatisha tamaa na ukahisi kwamba hutoweza kuifanikisha, basi ukajikuta unakata tamaa. Lakini cha pili ni kwa sababu haufanyi kwa wakati sahihi. Umekuwa ni mtu ambaye unataka ufanye at the deadline, yaani unakuta kwamba ni muda mwafaka upo, lakini unaukwepa, unakuja unafanya kwenye muda ambao sio sahihi au sio mwafaka. Sasa ni nini ufanye? Kwanza lazima umanage your time well. Pangilia muda wako vizuri, panga muda sahihi wa kufanya kila jambo kwa muda sahihi. Hii itakufanya kwamba uweze kufanikiwa. Let's say unataka kufanya kazi lakini unalazimisha kuifanya muda labda wa jioni, umeshachoka na kazi nyingine, na ni kitu cha muhimu sana. Sasa una uwezo wa kukipangia ratiba hata mapema tu, ila asubuhi unakiguzia masaa fulani kadha wa kadha, ili baadaye kile kitu kije kizidi kuwa na mwendelezo na uzidi kukifanyia kazi. Lakini cha tatu, kwa nini una tabia sana ya kughairisha mambo? Ni biashara, ni huduma au chochote kile unachokifanya, ni kwa sababu unachukia kazi. Lakini leo nataka nikwambie, kama wewe ni mzembe wa kazi, ni mvivu kazini, yani unahisi kwamba kuchukia kazi, hauko tayari kufanya kwa sababu unahisi utachoka, mwili wako utachoka, akili yako itachoka, nakupa uhakika hapa duniani utaishi kama kivuli na hautofika kokote. Watu wanaofanya kazi, wanaofanikiwa, wanaofika mbali, sio kusema wao wanapenda kazi, ila wako tayari kuumia, kuteseka, kujinyima, kupambana mpaka wapate yale matokeo. Ndio maana ili uweze kukwepa ili tatizo la kuwa unachukia kazi, tafuta kitu ambacho ni kazi ambayo unaipenda, unaifurahia, ili uifanye kwa furaha. Lakini hata kama usipopata ile, basi hata kama kazi ile muda mwingine uipendi, ila inakupa matokeo, basi jitahidi, pambana ili uweze kuifanya ikuletee matokeo. Tofauti na hapo utafanya hii kwa sababu hapa duniani hakuna kazi rahisi kwenye kufanya, bali kazi yoyote ile ni ngumu, ila inahitaji uvumilivu, inahitaji kutokata tamaa, inahitaji muda mwingine kujitoa, kulipa gharama.
Gharama ya nguvu, ya muda na ya pesa, ili mradi uweze kupata matokeo. Lakini cha nne, kwa nini umekuwa na tabia ya kughairisha mambo na mpaka leo hujafanikiwa, na wakati wenzako wote wanaokuzunguka ukipiga picha unaona wamepiga hatua, wamefika mbali na wamekuwa bora hapa duniani? Kwa sababu unahitaji hisia kali ili uweze kufanya kitu, kwamba unahitaji. Ndio maana unashangaa watu wengi huwa wakiwa wanafanya kazi huwa wanahitaji wafanye at the deadline, kwamba pale mwishoni mwishoni, yani kuna kitu kinawapressurize, wanahisi hapa nisipofanya hii kazi. Ndio maana ukishangaa sana maswala, kwa mfano wanafunzi wakiwa shuleni au ni darasani, huwa wanapenda wanapopewa assignment kiwepo kichocheo cha kuwalazimisha emergencies fulani. Let's say mwalimu anaenda kukusanya kazi au muda fulani, masaa fulani, kama ni saa 7, ili unashangaa mtu anafanya saa 6 dakika 50 na ngapi, ili kwamba kwa sababu kuna pressure ya muda kwamba unaenda kukosa hichi kitu. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unafanya kazi ili mpaka kiwepo kitu pressure ya kupressurize, hiyo ni hatari sana na hautoweza kufika mbali na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Sasa kitu cha kufanya ni nini? Kwanza lazima utengeneze tarehe ambayo muda mwingine inakusogeza karibu ya uongo, ili kusaidie uweze kutimiza ile jukumu mapema kabla ile deadline kufika, ili usije ukakurupuka na kufanya kazi kwa viwango vya chini au bora sana. Sasa mimi napenda zingatia haya mambo manne. Kama ulikuwa na tabia ya kughairisha mambo, haya mambo yalikuwa yanakukwamisha, yaondoe kabisa kwenye maisha yako, usiyape nafasi. Anza kujituma, kupambana, usiwe mzembe, usiogope kufanya, usichukie kazi as long as hautokufa. Pambana hapa maisha. Usipopambana ukajituma, utaishi kama mtu wa kawaida, utatia huruma na the end of the day utakosa thamani hapa duniani. Watu wenye pesa ndo wanaoheshimika hapa duniani. Ukikosa pesa utadharaulika. Sasa kwa nini usipambane ili uwe na pesa na utengeneze heshima hapa duniani? Natamani uwe na heshima, natamani ufanikiwe, natamani ufike mbali, uwe mtu bora anayeheshimika kila mahali, na kila unakokuingia wanasema yes Peter. Dunia iname mbele yako, utajiri uiname mbele yako, umaarufu uiname mbele yako, na mafanikio ya kuandame usiku na mchana. Mimi naona ukiwa hivyo na maisha yako hayatotia huruma hapa duniani. Asante sana, nawapenda sana. I love you. See you on the next lesson.